Nazungumza kutoka kwenye kijiwe. Hii ni Story Kijiweni, kwa maana ya kwamba nakutana na vijana alafu nawachokoza kwenye vitu viwili vitatu. Leo nimefika jamaa naongea nao kuhusiana na bima.
Mambo yako bie, okay. Maisha ziko sawa, you know you coming all the way. Ila mambo yako bie.
Kwa hiyo siku hizi mapumziko hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Fresh.
Ah.
Karibu sana.
Eh, bwana poa. Wewe unaitwa nani? Siku zote unaona fusifahamu majina yako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Karimu Mohamed.
Karim. Nani?
Mimi bwana kwa jina ananiitaga Asumani, lakini umaarufu wangu ananiita Protein wa Kusini.
Wewe ukisikia bima unaelewa nini?
Ninavyosikia neno la bima, nielewa bima ni kitu ambacho kinamsaidia mtu pale kwenye tatizo. Unapokuwa na tatizo kama unaumwa, aidha kama umeunguliwa na nyumba moto, magari, yaani kitu ambacho kinakukinga wewe kwenye matatizo.
Okay. Usiige. Wewe ukisikia bima unaelewa nini?
Mimi nikisikia bima naelewa kama mkombozi wakati wa matatizo.
Wa.
Yaani ukiwa na bima umepata matatizo yako, bima ndio inahusikaga kulipa. Labda unaumwa, unaenda unatibiwa, familia pia inategemea sasa watu wangapi ambao umewanani katika bima.
Wewe una bima?
Sina sina bima, sina bima
Yaani usiongee kwa sababu niko hapa mimi, usipambe. Huna bima ya aina yoyote.
yoyote ile.
Mimi sina bima.
Othman, huna bima. Wewe una miaka mingapi?
Sina bima. Mimi nina miaka 23.
23.
Nina miaka 24.
24. Kama mmenizidi hivi kidogo. Umri. Bima ni muhimu, si ndio?
Ndio niseme tu, yani kiukweli sijaona sababu ya kuwa na bima kwa sababu na yani wengi wenye bima hawajanipa ile elimu ya kutosha kuhusiana na bima.
Lakini kwa nini hauna bima? Hivi kweli hivi ukitaka bima unaenda wapi? Ili swali mimi nafikiri tungekuwa tunajiuliza, ukitaka bima unakwenda wapi? Hauko ofisini, kwa sababu ukiwa ofisini inawezekana mfumo wa kiofisi ukakuingiza kwenye mambo ya bima, si ndio? Inawezekana afisa sijui rasilimali watu akaja akasema 1 2 3, lakini kwa mtu wa kawaida ambaye hufanyi kazi, unafanya biashara vyako, kwa mtu wa chini unakwenda wapi? Hem, tufundishe. Kwa mfano hapa si watoto tunataka tufuatilie bima, tunaenda wapi?
Hivi bima nani hawana ofisi zao? So wana ofisi zao kabisa za bima. Labda tutafute ofisi zao zilipo, ndio unaweza kuanzia pale.
Kuna kitu kimoja nimekigundua ambacho nadhani hata ninyi vile vile mnaweza mkawa mnakijua. Kuna kundi fulani la watu wa level kama hizi, unapokuwa na umri kama huu wa kwenu, yani ile unapiga unaungaunga tu maisha yako, unajua kuingia kwenye maofisi pia kama unaogopa eh?
Kweli.
Ha?
Kweli.
Yaani unahisi kama hivi nilivyo nitaonekanaje? Hiyo inakutokea pia
Mimi ananitokea mara kibao, kwa mfano kama mimi nilivyojiweka hivi.
eh?
Inatokea.
Nazungumza kutoka kwenye kijiwe. Hii ni Story Kijiweni, kwa maana ya kwamba nakutana na vijana alafu nawachokoza kwenye vitu viwili vitatu. Leo nimefika jamaa naongea nao kuhusiana na bima. Tunafanyaje tukitaka kwenda tujue chochote kuhusu bima? Kwa sababu huyu jamaa anapata taarifa kwenye simu, lakini nahisi kama haitoshi eh? Hiyo taarifa unaipata kwenye simu inaweza ikakusaidia ukaulizia mpaka ukajua jinsi ya kufika mbali kuhusu kupata bima.
Hicho ndio kilichokanifanya mpaka mimi niishie njiani, kwa sababu mlolongo mwingi, bonyeza hapo na bonyeza, bonyeza hapo na bonyeza. Unajua sometimes naye lugha zinakuwaga ziendi yani, unajua. Kwa hiyo pale unafika wakati unasema, sasa kunaenda wapi? Basi sielewi. Unakaa simu yenyewe naenda kuilock na mwasa kuachana naye. Lakini ni kitu ambacho kilikuwa Tigo. Sasa hivi sijapata karibuni message kutoka nani mitandaoni, lakini kuna kipindi Tigo mara kwa mara alikuwa wananitumia yani. Unaona message napata mambo ya bima, nasoma pale naanza kuingia ingia. Yaani kwa najaribu nikiipata ile message nitaingia, lakini ninapoishia ndio mazingira hayo hayo, nikifika pale nikaona huko sasa ndo naacha.
Wewe unaitwa nani?
Nalipia.
Naitwa Ezekiel.
Ezekiel. Ezekiel, una miaka mingapi?
19.
19. Una watoto wangapi?
Ah, sina mtoto hata mmoja.
Ukisikia bima unaelewa nini?
Usikia bima useme bima kama bima, unasema zile kuna bima za afya, ndio.
Aha. Wewe una bima gani?
Mimi na afya tu.
Unayo? Hapo unayo?
Hapa sina.
Iko wapi?
Haipo nyumbani.
Una kile kikadi?
Kadi
Ah, yani kule nyumbani una kadi ile.
nahisi kama ipo.
Wewe huna bima bwana. Mbona kama unanitega?
Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Nikataga nikata mimi na bibi yangu.
Alikukatia bibi.
Sio nikata mimi mwenyewe, mimi na bibi yangu.
Ulikata ukiwa chini ya miaka 18.
Alikatiwa na bibi yake.
Hujakata wewe mwenyewe.
Mwenyewe sijakata kusema kweli. Uongo zangu. Mwenyewe kama mwenyewe sijakata.
Ah, lakini una bima lakini ambayo ilishakatwa na bibi. Bado unaendelea kuitumia?
Haikatiwa
Kwa sasa hivi sidhani.
Kuitumia. Kwa hiyo wewe mwenyewe habari za bima huzijui. Wewe unaishi na familia.
Mimi naishi na familia, mke na mtoto.
Wakiumwa inakuwaje?
Ndio sasa tabu inakuja hapo, tunapambana tu kwa hali zetu hizi, lakini tungekuwa na bima ilikuwa ni rahisi sana.
Ishai kutokea, ngoja nikuulize, ishai kutokea siku moja umekwama yani hospitali afu hela haitoshi?
Na kurudi na unarudi.
Sio tu hela haitoshi na unarudi.
Na unarudi. Na unarudi kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho ujauzito wa mke wangu.
Aha.
Nimempeleka pale Mwenge. Unaona? Kafika pale bwana, hapa hatulazi, maana ilikuwa usiku. Mimi kwa kazini, unaona? Bwana hatulazi. Nikamwambia jana nyinyi malizeni huko, mimi nitafanya nini? Nitakuja. Na alichokutana nacho kule janga la kwanza, pesa.
Hela.
Hela. Mimi kwanza pigiwa simu, mimi nipo kazini, vile kwa nafanya kazi ya ulinzi. Unaona? Sasa usiku. Sasa tunafanyaje bwana? Ndio hivyo, sisi tumesimama tu hapa mlangoni.
Walikwambia kiasi gani?
Ilikuwa natakiwa yule sister aliniambia nimtumie shilingi ngapi? 15,000. Unaona? Kaambia basi kwa ngoja mimi nifanye mipango, ikabidi nitoke kazini nije nyumbani nikachukua deki nikaenda kuweka bondi kwa mshikaji wangu pale jirani, kamgongea deki.
Ukaweka bondi deki ili yani umeweka deki yako sehemu ukachukua hela.
Nikachukua hela ili nikipata hela nije nimrudishie yule anipe deki langu.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo ule usiku na mimi kalazimika kutoka na gwanda zangu za ulinzi mpaka kule, nikafika nikawapa ile hela. Kweli akapata huduma zake, Mungu akamjalia usiku akajifungua. Naye vile kama unavyojua kutoka naye tena kule hela.
Hela.
Ikabidi nipambane na hali yangu nikamrudisha. Kwa hiyo kwa mfano kama swala hili la bima ndo lingekuwepo, sasa mimi sina cheka kiaya tu. Nakunja mguu, kila kitu anafanyiwa.
Haya, sasa tumalize mazungumzo yetu. Yaani nini kifanyike?
Mimi ninachokiomba zaidi, elimu itolewe kwa kina, unaona, alafu na pia sisi vijana tujitambue. Unajua hizi nyakati zingine ndo kama hivyo, vibubu saizi hela hazikai. Unaona, lakini kama ukiwa na bima hiyo hauwezi kuwazia tena kibubu. Nini?
Unaposema elimu, yaani uambiwe nini ili upate kuelewa na kufuatilia? Unataka kujua nini?
Yani ile kuna mwingine ndo kama hivyo ulivyosema, anakuwa na uoga fulani, wasiwasi kwamba nikienda pale kwenda kuuliza hivi nitaonekana hivi, nitaonekana hivi, kumuondoa mtu wasiwasi wa kile kitu kwamba bwana hiki kitu ni salama na muhimu kwako wewe, kwa wewe ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi inakuwa sawa. Unaona?
Lakini wakati mimi naondoka kwenye hiki kijiwe, swali ambalo tunajiuliza ni kwamba je, na hizo bima zenyewe ambazo zipo ni rafiki?
Ndio.
Yaani nawagusa watu kama hawa? Je, yani zimeshuka kiasi kwamba mtu anaweza akalipa hata 5,000 kwa mwezi au kwa mwaka, sijui kiasi gani? Lakini na nyinyi, na wewe kijana vile vile, unataka hiyo elimu uletewe mpaka wapi? Ulishwe, yani umiminiwe hivi, au unatakiwa uifuate, uifuatilie?
Nataka uifuatilie.
Sawa, tuanze tu kwenye kijiwe kingine, nikazungumze na vijana wengine tena upate kujua mambo mengi sana.
Mambo yako bien, okay. Maisha ziko sawa, you coming all the way, ila mambo yako bien,
Tayari gari yangu. Mambo vipi? Mimi naitwa Masoud Kipanya, nimeamua kuingia kwenye vijiwe mbalimbali vya vijana ambao wanafanya shughuli zao za kila siku, niweze kuzungumza nao kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo kama nchi ama kama kwa ujumla wetu tunadhani vitu vyote vinafahamika, lakini ukweli ni kwamba kuna watu wengi sana, kuna vitu vingi havifahamu. Unapozungumzia idadi ya vijana kwa nchi zetu za Kiafrika, kwa Tanzania unazungumzia zaidi ya 50%, nasikia 60 huko kote ni vijana, lakini hawa vijana wengi wanaachwa na mifumo mingi sana, au sio bana? Leo nataka nizungumze na washikaji zangu hapa ambao wanafanya kazi ya ususi. Hii ni sanaa na mimi mwenyewe ni msanii. Naenda kusuka kwanza pale nikuonyeshe jinsi ya kusuka kwa kuchukua tatu zile unaziunganisha, hii A unaita na B, B unaita na C, afu nakwenda, afu tunazungumza nao kuhusiana na issue za bima.
mambo yako bien. We, na mambo yako.
Bwana, mambo vipi jamani? Ah, hizi ngumu sitaki. Hizi pia ngumu sitaki. Hizi hapa hizi naziweza hizi.
Hizi unaziweza?
Hebu nipe kifungu kwanza.
Okay.
Si hivi?
Eh, hivyo hivyo.
Nitaweka jina langu hapa.
Kabisa, weka bibi.
Sawa? Unaona hii hapa hii. Ah, bwana. Bwana ndio.
Eh, hivyo unaweza mbona?
Hii naweza hii.
Yaani unapeleka hivi, unarudisha hiyo ulioishika, unapeleka hivi, unaishika kwa vidole hivi kwa huku, alafu hii hapo unarudisha, unaishika tena.
Ah, kuna namna yake. Mimi nazunguka sehemu mbalimbali, nazungumza na washikaji hasa vijana kutaka kujua vitu vingi vingi, lakini leo ugomvi wangu uko kwenye bima. Ikitokea ukiumwa, nini kinatokea? Ukienda hospitali unafanyaje?
Ikitokea ukiumwa, kwa mfano, unaweza kufanya kazi mwaka mzima, lakini ukaumwa siku 2 au siku 3, ukaenda hospitali unakuta kale kamzigo kote ulikoweka kule kwenye nanilii kule kwenye kibubu, inabidi uvunje kibubu afu kinabaki cheupe hospitali siku 2.
Hujaumwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ukifika hospitali unalipa.
Inabidi uende na cash.
Ukiongea na vijana wengi sana unagundua kwamba watu wanahangaika kutafuta maisha kila siku. Muda ni mdogo na riziki wanayopata inakuwa ni ndogo sana. Sasa hao kwa jinsi ninavyozungumza nao wanaambia bima wanaijua, wanaisikia sikia, lakini muda wa kusema unatoka na kwenda kufuatilia issue ya bima inakuwa muda hautoshi. Tumeshaambiwa bima muhimu. Naenda kuipata wapi?
Unajua kwanza cha kwanza cha kufahamu katika maisha ya Watanzania wengi, yaani ukifanya sensa tu kwa haraka haraka, ukikuta mtu ana bima ujue anafanya kazi serikalini. Tena bima yenyewe unakuta labda mfanyakazi mmoja ndio amekata na familia yake pale, lakini mtu mmoja mmoja ambao ana maisha ya kawaida, kwa kwenda moja kwa moja kukata bima ni kitu ambacho ni kigumu. Yaani labda mtu apate mtu wa kumshinikiza au mtu ambaye tayari ameshaelimika kupitia hilo swala. Kwa hiyo cha kwanza inabidi jamii kwanza ipate elimu ya kile kitu ambacho kinatakiwa. Pate elimu ya bima ya afya, bima zote wapate kweli, wafahamu kwamba misingi yake ni hii na umuhimu wake ni huu. Na kingine pia sina uhakika, ila tunasikia kwamba unakuta mtu unaenda pale una bima, hata ule kukujali kwako kwenye hospitali unakuwa kunapungua ukilinganisha.
Hii umesikia ama una uhakika nayo?
Nasikia ila sina hakika ukilinganisha na mtu ambaye anaenda ana mifuko yake
Hilo lina uhakika.
Una uhakika kwamba pia unaweza ukawa na bima lakini mwenye cash ana thamani
Hilo lina uhakika. Lakini wewe akawa ana thamani zaidi kuliko wewe ambao una bima.
kuliko ambao una bima yako.
kweli? Mmesikia sikia hiyo?
Sio tumesikia, mimi nimeli experience kabisa.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Mnazidi kuniongezea vitu. Kwa hiyo kumbe kuna bima ndogo, kuna ya kati, kuna kubwa za wanene hao. Ukiwa na bima ndogo inawezekana.
Kwa mfano CHF ile ni low class kabisa, ile ni bima ya jamii.
CHF ni nini? Unaisikia sikia inaitwa CHF.
Hiyo mimi ndo nilikuwa nayo sasa. Hiyo ni bima ya jamii.
Iko
Hiyo ndio ndogo kabisa.
ambayo nyinyi mnasikia hadithi kwamba inawezekana pia ukiwa na hiyo pia unaonekana kama wa chini. Yaani nesi anaweza akakupiga teke hivi. Hata makofi. Kwa nini una bima ndogo? Hawa wanasema kwa mujibu wa, kwa sababu unajua mimi nawaamini kwa sababu wanakaa na marafiki zao, wanakaa na watu wengi, wanazungumza na watu wengi kwamba kuna sehemu nyingine hiyo hiyo bima ambayo unayo ikiwa ndogo panakosekana heshima hospitali. Lakini si wanalipwa wale au wanataka hela yapo hapo?
Of course wanalipwa. Ila unajua kwenye hizi nani hospitali wapo ambao wanapiga hela za chini chini. Kwa hiyo kwenye bima zile wao haziwalipi. Wao haziwalipi. Wapo ambao sana sana hawa manesi wapo ambao kwenye kitengo chao kile mtu anajua mteja wangu akija hapa nikipata naweza nikamsukumizia kitu hichi nikapata kachochote out of malipo ya kule hospitalini.
Kwa hiyo ukienda na bima yeye hapati ile hela.
Hapati chochote.
Nini kifanyike? Sisi tunatamani watu wote, watu wengi wajue, vijana, awe kwenye bodaboda, awe kwenye bajaji, tunataka watu wawe na bima. Nini kifanyike?
Mi kwa mawazo yangu nashauri kama serikali yani iongeze vituo vya kupatikana bima au wale watu wale wa mashirika ya bima watembelee sehemu mbalimbali ili kusudi wawaconvince watu, kwa sababu sio mtu mwingine hawezi kutumia bima.
Iongeze vituo, waongeze vituo. Mawazo yako, nini kifanyike? Tunatafuta dawa.
Unajua kuna vitu vingine, kwa mfano labda mashirika mengine yanajibrandi sana, kujitangaza nasema.
Yanajitangaza, ha?
Mimi ukiniuliza ofisi za TTCL nitakwambia ziko hapo cha Kijitonyama, ofisi za Pepsi nitakwambia ziko hapo kwa sababu
Kampuni fulani ya simu iko pale.
zinajitangaza sana, yani zinajitangaza sana. Sasa kama wangekuwa wanaweza kuweka hata zile promotion. Kwa kule kuto kujibrand ndio kunasababisha watu wengi sana wasio wanajua zinapatikana wapi zile. Wangekuwa wanajibrand wajua, bana mimi nikitaka bima fulani ofisi zao ziko pale. Wengi watakuwa wanajua, mimi sijui.
Maana hazifahamiki.
Mi nachoona yani kifanyike, waje ndo kama hivyo, waje majumbani au waanzishe matamasha ya kuniliu, yani ya kuwa Convince watu wainuke, wajue kama kumbe kuna bima ya afya. Kitu kama hiko.
Chief pale.
Mimi nasema kitu cha kufanyika kwamba kule mahospitali kwanza wale manesi inabidi waelimishwe.
Okay.
Kwamba mtu mwenye bima na mtu mwenye keshi wote ni sawa.
Ni sawa.
Alafu kitu kingine hao watu wenyewe wenye bima inabidi yani waje, ingawa wanajituma mpaka saizi hapa tunajua kwamba wapo, lakini tunahitaji uwepo wao zaidi, kwamba yani wajitambue kama wanahitajika zaidi. Kuna watu wengine yani hela tunapata lakini kipato chetu ni kidogo Kwa hiyo ule muda wa kutoka nje ya kazi unakuwa ni mchache.
kidogo. Ufahamu, watu wengi sana hawana taarifa. Maneno ambayo wanasema hapa, wanasema kama kuna uwezekano bima ziwe au kampuni za bima ziwe zinajitangaza zifike kwa watu wengi zaidi. Sawa, mimi naitwa Masoud Kipanya, kwa niaba ya crew yote tukutane kwenye kijiwe kingine tena wakati mwingine.
Mambo yako bien. Okay,